Mmoja kati ya vijana ambao wanaunda kundi la The Mafik Hamadai. Mambo vipi?
Poa poa
Mziki unasonga?
kabisa, asante.
Karibu sana Dodoma. Mapokezi umeoneje leo toka Dom?
Mazuri mazuri wallahi.
Tarajia nini kwenye show ya leo pale T Square? Kitu gani cha tofauti ambacho kwa Hamadai?
Wanajua yani mashabiki zangu au mashabiki wa The Mafik wanajua kwamba The Mafik watu haribugi katika shughuli hizi za kimiziki. Yani tunapokuwa basi tunakiwakisha. Yani wakisikia kwamba The Mafik wapo mahali basi wanajua kwamba nini ambacho kinatokea. Kwa hiyo sina sababu ya kuwahadithia wapenzi watazamaji au wapenzi wasikilizaji wa mziki ama burudani ya The Mafik. Sina sababu ya kuhadithia kwa sababu wanajua balaa ama vumbi linawaka vipi pindi ambapo The Mafik wanakuwa on stage. Yeah.
Umekuwa mkali sana wa kupiga live ile. Umepiga sana live nini? Safari hii kwenye stage tutaona hiyo kitu.
Sijui nisemeje, lakini maandalizi kidogo yalikuwa sio makubwa sana kwenye upande wa live, kwa sababu live inahitaji maandalizi makubwa sana na ni mengi. Umeona vyombo sawa, wapigaji, umeelewa vizuri, tushikane vizuri baina yetu sisi wanamuziki na wapiga vyombo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina mambo mengi, ila kuna vitu vizuri sana zaidi ya kuperform live. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo tumewaandalia wana wa Dodoma. Yeah.
Ngoma yenu ya mwisho na Vuruga ilikuwa ni ngoma moja kali sana. Baada ya ngoma hiyo kuna mikakati ambayo inakuja hapa sasa hivi mbeleni.
Mikubwa sana. Mikubwa sana sana sana. Yaani niseme kama ulikuwa ni unasuasua kuishabikia The Mafik, ama ulikuwa ni mshabiki wa The Mafik lakini unaingia mguu ndani mguu nje, basi stick na The Mafik, kwa sababu mwaka huu ama safari hii ambayo huko inapoendelea ndio moto unawaka zaidi. Yaani mambo mengi mazuri wanayaleta kwa sababu kwa ajili ya Watanzania na wapenzi wa burudani walio nje ya Tanzania.
Ina wiki 3 sasa hivi toka mwachie ile ngoma eh?
Kwa kuhesabu sina uhakika, lakini itakuwa hivyo.
Ina wiki 3 na mapokezi yake jinsi ambavyo inaendelea kupokelewa na wadau mbalimbali unayonaje?
Mapokezi ni makubwa na ni mazuri, yanaridhisha kwa upande wetu, kwa sababu huwa tunategemea mapokezi mazuri of course, kwa sababu huwa tunafanya kazi nzuri na tunategemea kabisa, yani tunatarajia kwamba tu mapokezi yatakuwa mazuri kwa kazi yetu yoyote ambayo huwa tunatoa. Tunajua kabisa kwamba yani hatubahatishi, yani huwa hatubahatishi tukiwa tunaachia kazi, kwa sababu sisi tuna wenyewe tu peke yake tunajitosheleza kukagua ngoma. Haya, ukiachana na sisi wenyewe tuna uongozi, sio umeelewa vizuri? Kuna manager ambaye amekabidhiwa kwetu sisi, ambapo tukiachana na sisi kama The Mafik kuliwaza jambo ama kuthibitisha kwamba huu mzigo unaenda, tunamuita na manager wetu, anasikiliza na yeye au anathaminisha. Akimaliza yeye kuthaminisha analipeleka kwenye uongozi kuu. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo mpaka jambo linatoka linakuwa yani lishachujwa, lishakaguliwa na yani na timu nzima. Yani na timu yenyewe sio ya kitoto, ni timu kubwa. Kwa hiyo mpaka tunaachia ngoma basi ujue kwamba tumethibitisha kwamba hii hatujaibahatisha. Yeah.
Sasa hivi mko na Travel eh?
Sasa hivi tupo chini ya uongozi wa Kwetu Studio. Yani ukizungumzia Kwetu Studios unazungumzia uongozi mkubwa sana ambao chini yake ndio boss kubwa wa Kwetu Studio, ndo namzungumzia Mzee Baba Traveler. Lakini yani yeye mwenyewe pia anaweza akawa sometime anashindwa nini cha kuamua pindi ambapo yani kamati ikishakaa na kujadili jambo, yani kwa sababu ni timu kubwa. Kwetu Studio ni naweza nikasema ni kampuni kubwa, ni kampuni kubwa sana, na sisi kama The Mafik tunajivunia kuwa chini ya Kwetu Studio. Tunaishi kwa amani, tunaishi Vizuri, tunafanya kazi zetu kwa uhakika, umeelewa vizuri, kwa hatua, yani kwamba tuna treat, yani tupo, sio nisemeje, sina la kusema, lakini tunaishi sasa kimiziki, yani wanamuziki wanavyostahili kuishi ndio sisi tunaishi sasa hivi.
Ilikuwaje mkafika pale kwamba yeye bosi aliwaita au kwamba nyinyi mlienda pale?
Sisi ni vijana ambao tunapenda ama tuna ndoto za muziki wetu, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ukizungumzia mtu mwenye ndoto ya jambo lake unazungumzia The Mafik. Umeona, na niseme tu kwamba sisi wenyewe katika kutafuta nani bora, nani mtu ambaye au nani ambaye anaweza kufanya sisi tuwe salama, umeona bana, mbali na kuangalia fedha, mbali na kuangalia ukubwa wa mtu, sijui umeelewa vizuri, yani ni kwamba nani ambaye anaweza kuongoza jahazi hili, umeona bana, yuko kikazi zaidi, yupo yani sijui yani watu ambao wapo timamu katika ufanyaji kazi, ndio kitu ambacho sisi tulikiangalia na ndio kimefanya sisi wenyewe ndio tutafute uongozi wa Kwetu Studio kwa kuhisi kwamba unafaa kusimamia kazi zetu na tunahisi unaweza ukatufikisha sehemu ambayo sisi tunastahili kufika, na ndio tunachokiona kwa sasa hivi.
Uongozi wa mwanzo ulikuwa haufanya yote wakati King Empire ipo.
Sijasema hivyo, wewe ndio unasema. Lakini katika maisha kuna, yani leo hata kwenye mambo ya maakuli, umeona bana, ukibadilisha mboga sio kwamba eti mboga ile ndio mbaya wakati jana umetoka kula. Umeona bwana, ni kutafuta ladha tofauti tu ya kwamba leo nimekula mchicha, kesho nitakula matembele. Umeona bana, kimaisha yoyote, hata wachezaji mpira unatoka timu hii unaenda timu hii, viongozi wanabadilishwa kila siku. Umeona bana, leo kateuliwa huyu, kafukuzwa huyu. Umeona bana, kwa hiyo ni kujenga nchi ama ni kujenga timu ama ni kujenga kitu chochote. Kwa hiyo sisi kama The Mafik katika kujenga kwetu kundi letu, katika kujijenga wenyewe kama wanamuziki, basi tuliona kwamba walipotufikisha hawa kwa hapa walipotufikisha, basi tunashukuru. Sisi na wao tunaamini kwamba hapa walipotufikisha inatosha. Kwa hiyo ili kuendelea na hatua nyingine zaidi, nani ambaye anaweza kututoa hapa kutupeleka sehemu nyingine zaidi? Ndio hicho ambacho tumekifanya sisi. Ya, lakini hatujasema nani muongozaji mbaya nani muongozaji mzuri. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tunaizungumzia Kwetu Studio ambayo ndio tupo, tuna haki ya kusema kwamba ni uongozi mzuri ama ni kampuni nzuri kwa upande wetu.
Makundi mengi yanakuwa yanaundwa alafu yanavunjika. 2018 hadi 2019 miaka kidogo imesogea, lakini tunaona bado mnastahimili. Love yenu watu wawili inaendelea kusonga vile ambavyo inatarajia. Nini siri ambayo inafanya muendelee kuwa Benetive?
Upendo tu. Yani upendo, the way ambavyo sisi tunaishi tangia tunaingia kwenye mainstream ni kwamba huoni tofauti ya mtu kati yetu. Yani sisi tunaishi, ukiangalia, yani usituone kwenye show, yani ukifuatilia vizuri tuna lifestyle yetu tunayoishi, unaweza ukasema nisiende hata kumteta mmoja wapo katika wale watu, kwa sababu unaweza ukajidhalilisha mwenyewe. Yani sisi tuna love moja ambayo sisi wenyewe hatujui imetokea wapi, kwa sababu hatujajiunda sisi. Sisi Mungu ndo ametukutanisha sisi. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na ndoto ya kusema aanzishe kundi wala awe na group la kumtafuta mwenzake, hapana. Tumejikuta tu tupo katika sehemu moja, tumejikuta tunafanya kazi pamoja, tumejikuta wote tunastahili kuwa pamoja. Ndio maana mpaka leo tupo. Na kudhihirisha hilo ni kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama alivyotukutanisha, basi yeye mwenyewe ndo atakaye tutenganisha. Lakini hivyo vitu vingine tuachane navyo, kwa sababu hatupo kwa ajili ya kutengana, tupo kwa ajili ya kuwapa watu faida, hapana. Tupo kwa ajili ya kazi. Yeah.
Kizazi sana. Mnaishi kama wanajeshi. Unajua wanajeshi wakiwa pamoja, japo wametoka sehemu tofauti tofauti, lakini wakikutana pale wanakuwa katika kitu kimoja. Umetisha sana Madai. Kitu cha mwisho, future yenu sasa hivi kwenye game ikoje na mashabiki watarajie nini kwa wakati huu?
Hilo nilishalijibu mwanzo, labda nirudie. Watanzania ama mashabiki wa The Mafik wategemee mazuri na makubwa sana kutoka kwa The Mafik, kwa sababu si huwa ni yani saini yetu ama utambulisho wa The Mafik ni mziki mzuri. Yani sisi ambaye anatufahamu vizuri basi wanajua, yani jibu la kwake kwa upande wetu ni hilo kwamba wale jamaa wanafanya mziki mzuri na tutaendelea kufanya mziki mzuri tu kila siku, na huko tunapoendelea kwenda ndio, yani ndio sijui nisemeje, lakini yani ndio moto. Yeah.
Kizazi sana.
Kabisa.
Mtu sasa hivi akitaka kuwafuatilia kwamba kwenye platform mbalimbali mnapatikana kwa majina gani hasa?
Kwa sababu nipo mwenyewe hapa, lakini naizungumzia kwa ujumla. Naanza na ndugu yangu Rhino King ambaye amepata kidharura kidogo hapa, hayupo. Ukitaka kumsearch yeye ama ukitaka kujua mambo ya kwake binafsi, basi unaweza uka search kwa kuandika Rhino King underscore. Lakini pia ukitaka kujua habari za Hamadai unaweza ukaandika official Hamadai Instagram, ukakutana naye pale ukajua vitu vingi sana kuhusu Hamadai. Lakini kwa ujumla kama The Mafik tuna ukiingia Instagram ukiandika The Mafik underscore, basi haraka sana unatuona pale, na unaweza ukaandika chochote, ukatuma ujumbe wowote, ukacomment chochote kuhusu The Mafik na ukajibiwa kinachostahili kujibiwa. Lakini kama umecomment tu kwa kushow love, basi chochote ambacho tutakifanya sisi tutakipokea. Lakini pia kwa kukukumbusha zaidi, ingia YouTube, andika The Mafik, utakutana pale na vitu vya The Mafik ambavyo wamekuwekea. Lakini ili upate vitu ambavyo pia hawajaweka lakini soon wanaviweka, subscribe, na maana soon chochote ambacho kitafanyika utakuwa wa kwanza kukipata. Nenda tuandika The Mafik, inatosha.
Nenda tuandika The Mafik, inatosha. Tumeshamaliza utata na Hamadai, tunaenda kukutana wapi? Kwenye show pale T Square. Ameongea vitu vingi sana na kizazi sana. Kama msikivu najua umesikia. Na kitu kimoja tu cha ziada ambacho nikuongezea hapo, jamaa na respect sana. Usiache kusubscribe wewe. Kesho nao ni siku, tukutane kwenye show.